La Gigy Money la wasanii, unajua kama nilivyosema mwanzo, kadri siku zinavyozidi kwenda, unapokuwa tafsiri yake ni kukua na kukutana na vitu vipya, lakini unawekaje mkakati sahihi wa vitu vinavyokuja uweze kuwa still katika sehemu iliyokuwa chanya. Na ndio maana wakati naanza press yangu nikasema kwamba asiyesajiliwa BASATA, kwa bahati mbaya sana siweza kuwa naye. Sasa hiyo ina maana kubwa sana, especially kwa mtu ambaye anafanya sanaa na kwa kashanielewa kwamba ili uweze kusajiliwa, ina maana BASATA hawakusajili kama wewe hawana uhakika na utendaji wako wa sanaa. Watajiridhisha, tutayepewa pale ni mtu ambaye kasajiliwa na BASATA, maana kasajiliwa na serikali. Lakini hiyo haitufanyi sisi tusiweke watu maalum wa kuhakikisha kwamba tuna take action tunapoona kuna kitu kiko tofauti. Tuko na kitengo maalum cha kuhakikisha kwamba kila anayepanda kwenye stage ni professional, lakini ukiacha professional, anajua na kuilinda mila na tamaduni za Kitanzania, kwa sababu tamasha hili, yani unaweza ukahisi ni Tanzania, lakini ulimwengu mzima wanatazama. Sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana sana, yaani sana. Kama ukienda pale juu, ukienda tunawaburuza sana nchi zingine sana, na wao wenyewe wanajijua. Akikuonyesha dini yangu wanavyoomba makolabo na kuomba kuja Tanzania wengi sana. Ndio maana nikaona mtaji wasanii, sio nitataja wasanii ngapi, kila msanii anataka kuja kwenye tumewasha. Kila msanii anataka, sio tunataka, anataka aje. Kwa hiyo maana ni tamasha ambalo litaenda kutazamwa na karibu ulimwengu mzima. Sasa huwezi kukubali kwa sababu ya mtu mmoja ukatupoteshea mila na tamaduni zetu, tukaonekana sisi tamaduni zetu ni za hovyo. Alafu ukasababisha sasa watu kwenye TV wakaenda kwenye redio, kisa mtu mmoja, siwezi kukubali. Kwa hiyo ina maana pale ulinzi wa pale wako maji unapanda kwenye stage kama unataka kuingia jela, ulinzi wake kwanza.
Sio, tafadhali unaweza kuendelea mbele kidogo maswali nadhani.
Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dada yangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri hapa ni mahala pa tumewasha na Tigo. Sasa najua nikishasema hilo swala mambo yote yameelekea huko. Kuwasikiliza Wasafi, mtakuwa na interview yangu hapa kuelekea katika tamasha, nitazungumza yote.
Lakini kwa sasa Beatrice, ondoka na jina la Diamond Platnumz Simba.
Asante sana. Kuna mwingine yeyote ambaye ana swali kabla sijakaribisha wadhamini wetu? Yeyote? Una swali bosi? Karibu bwana. Kipaza hiki hapa. Karibu sana. Na tegemea huyu atakuwa wa mwisho, si ndio ndugu zangu? Asante sana. Karibu.
Asante kwa nafasi. Kwa majina naitwa Emmanuel Samuel, natoka TBC.
Sauti kidogo Imani, upo upande tu umeme.
Naam. Naitwa Emmanuel Samuel, natoka TBC, TBC Online. Naam, tamasha la Tumewasha na Tigo, lengo pia ni kukuza vipaji vya vijana wa Kitanzania ambao wanakulia kwenye muziki. Sasa je, vijana ambao hawajasajiliwa na BASATA COSOTA, itakuwaje basi katika kuwasaidia basi ili nao waweze kufahamika, kwa sababu nimesema kwamba lazima mtu awe amesajiliwa na anatambulika ili aweze kupanda stejini. Mmeliwekaje hilo?
Kwanza kabisa itambulike kwamba BASATA haimsajili mtu ambaye kashaiti tu, inasajili msanii. Wewe unajiona ni msanii, hata kama ni mpya, kajiandikishe utambulike. BASATA COSOTA kutambue na kazi yako itambue. Kwa hiyo naona ndio maana mwanzo tukasemaje, kwenye mtu ambaye atakuwa bado kwa bahati mbaya hajakuwa amesajiliwa, sisi hapa kuna room, kwa sababu hii hapa ndiyo mama ya burudani, hapa ndiyo mama ya sanaa. Sisi wetu tutakusaidia, tutakupeleka BASATA, watakusajili vizuri na COSOTA na sehemu zote ambazo ziko sahihi, taratibu za sheria zinazotaka. Ezo ukiwa mpya, ukiwa ushatoka, hiyo nafasi yako ipo hapa, ndio nyumbani kwenu, kwa sio na shaka. Na pia kingine ndio maana tukasema tuna kongamano la wasanii kuelezana vitu mbalimbali, ikiwepo vitu kama hivyo. Kwa hiyo isiwatie shaka, na ndio maana tukasema mwanzo sisi uwepo wetu katika hii tasnia ni kuhakikisha kwamba kama vitu vinakuwa kweli kweli, kwa sababu tunajua tusha experience vitu tofauti tofauti ambavyo watu wamepitia katika nyanja mbalimbali, na tuko hapa katika kuhakikisha kwamba tunaviboresha na vilete maendeleo makubwa. Asante sana.
Naam. Shukrani sana, na mimi niwashukuru bwana, wewe umevaa TBC kama mimi. Niwashukuru sana wanahabari wote kwa nafasi hii, hususan ya upande wa maswali, na kwa heshima kubwa kabisa na taadhima, tuna wenza wetu hapa ambao tunashirikiana nao kwenye tamasha hili. Tuwakaribishe. Tutaanza na wenzetu kutoka Tigo. Jaza tukujaze tena. Sawa, jaza tukujaze tena, na baada ya Tigo pia tutakaribisha wenzetu kutoka Pepsi mpaka basi. Tafadhali, kwa heshima kubwa kabisa na taadhima.
Asante. Kwanza kabisa, kama unisikiza kwa makini, nimesema kwamba wataopanda kwenye stage ni watu ambao wana vibali, wamesajiliwa BASATA. Ndio agizo limetolewa na walezi wetu, viongozi wetu, na hatuwezi kulipinga. Lakini tumeweka nafasi kwa yeyote ambaye pia labda ni msanii kwa namna moja nyingine, tunaweza kumsaidia katika kuhakikisha kwamba kumfikisha pale na yeye pia, japo yeye anaweza kwenda na kusajiliwa, lakini pia kuna room hiyo ya sisi kwa pamoja, kwa sababu ni swala la pamoja, umoja na kwa nguvu, akapata nafasi ya kumaliza usajili wake. Lakini pia mara nyingi inapotajwa listi halimalizwi lote. Ukitaja vitu vyote unamaliza exclusivity yote. Na kama tulivyoahidi kwamba pale ni sehemu ambayo itakuwa inagusa sanaa mbalimbali za sasa hivi, za zamani, zinazokuja, sehemu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Kwa kuna vitu vingine havijawekwa hadharani bado, lazima uziache silaha. Bado tuna wiki mbili. Ndio maana hivyo. Tukienda upande wa afya, sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kwa sababu tuko tuna idadi ya madaktari wa kutosha kuhakikisha kwamba huduma inatolewa kwa kadri tuwezavyo. Pia muda umeisha, tutakuwa tena Mwenyezi Mungu ndo kapanga hivyo. Lakini pia Wasafi Media halitokuwa tu jambo la kufanyika mara moja, litakuwa lina mwendelezo, kwa sababu ni moja ya ajenda zetu katika taasisi ni kwamba afya, elimu, uchumi, habari, sanaa na tamaduni zetu ni miongoni mwa kii zetu au pointi zetu kuu za kuhakikisha kwamba kama kweli tuna lengo la kutaka kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo, lazima tuisimamie. Na mwaka huu tuna plani kubwa sana hivyo vitu, kubwa sana sana sana. Mengine sitaki kuelezea hapa sasa hivi, tutamaliza exclusivity zote. Kwa ina maana watu wasiwe na hofu, na kama mtu atabahatika kupata nafasi siku hiyo atapata nafasi wakati mwingine, na Mwenyezi Mungu akitubariki hawa watu ambao tunashirikiana nao wakielewana vizuri zaidi, inaweza ikawa jambo la kila mwezi linafanyika, kwa sababu ndo maana kubwa ya kama sisi kuwa na chombo kama hichi. Kuwa na chombo tafsiri yake kuweza kuona namna gani umepata fursa ya kuongeza kushika mkono katika nyanja tofauti tofauti, na Watanzania wakafarijika na matunda ya vijana wao wengi waliokuwepo hapa ambao wamebarikiwa. Kwa mtangazaji ukafahamika, kwa videographer ukafahamika, ni kudra za Mwenyezi Mungu, ni baraka. Sasa sisi wote tulio hapa tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunamlipa nini Mwenyezi Mungu, kwamba tunatumia nafasi zetu katika namna iliyokuwa chanya. Tukienda katika upande wa TV, serikali au TCRA jukumu lao kubwa ni kusimamia maadili, ukiacha vitu vingine. Lazima ihakikishe kwamba kanuni, taratibu za sheria zinafuatwa. Haijalishi wewe ni nani, una nafasi kiasi gani, ni maarufu kiasi gani, chombo chako kinapendwa kiasi gani, lakini wapo katika kuhakikisha kwamba kuna sehemu akiwa anaona iko sawa, wanaweka sawa. Na nafikiri taarifa zilitoka, tulienda, na hata baada ya hukumu pia kuna taratibu zingine pia kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri pale tumezifuata, ambapo jambo linashughulikiwa. Na uzuri ni kwamba Wao TCRA, wananchi na watu wanajua kama sisi ni vijana wenye nia chanya ya kuhakikisha kama tunafanya mambo katika mambo yaliyokuwa chanya. So jambo linashughulikiwa na watu wasiwe na haraka, wasiwe na pressure, kwa sababu mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo tunaamini lipo katika mikono salama, na wakati wowote ikifikia muda wake watapata taarifa zilizokuwa sahihi. Sasa hivi naomba nisitoe information nyingi zaidi. Asante.
Sasa niombe jambo moja.